2021-2022 kwa kuomba baraka za Mungu, kwa kuomba maongozi ya Mungu na kwa kuomba misaada yote tunayohitaji katika mwaka huu mpya wa masomo 2021-2022. Kumbe tunaliona na ninaomba tuone adhimisho hili la misa takatifu kama tendo la kwanza na kuu kabisa kwetu, ambalo kwalo tunaanza na tunatangaza rasmi mwaka wa masomo 2021-2022 umeanza. Tunaanza na tendo hilo la kuadhimisha misa takatifu, la kuomba baraka za Mwenyezi Mungu, kuomba maongozi ya Roho Mtakatifu, kuomba misaada yote tunayohitaji katika hiyo safari mpya. Tunafanya hivyo tukiwa tunaongozwa na hekima ya maandiko matakatifu. Zaburi ya 126, ukisoma pale le mstari wa kwanza, Mzaburi anatuambia, Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Bwana asipoulinda mji, wanaolinda wanakesha bure. Tena tukirudi kwa Yohani, Mtakatifu Yohani, katika Injili yake sura ya 15 mstari wa 5 anasema, bila mimi nyinyi hamwezi kufanya chochote chochote. Sasa wakati mwingine najiuliza, jamani, yani anaposema hivyo, mbona yani hata kutema mate chochote. Sasa pale ndivyo mambo yalivyo. Sisi tunaweza kujidanganya tu, mbona hata wakati mwingine siendi kanisani, sisali, lakini mambo yanakwenda. Hapo unatembea tu na neema na baraka za watu wengine wako magotini wanakuombea, zitapokauka na wewe unaanguka. Ndivyo ilivyo. Bure tu. Na bila mimi nyinyi hamwezi kufanya chochote. Tukiwa tunafahamu hilo kwa unyenyekevu mkubwa kabisa, kwa imani kubwa kabisa, tunakuja kumwambia Mungu, sisi tunaanza. Ni maungamo ya umaskini wetu, ya utupu wetu tunafanya hapa. Na mimi nashukuru sana katika utaratibu wa chuo kikuu kwamba tendo hili limewekwa kwamba tunaanza na misa takatifu kutangaza, kufungua rasmi. Ni kipindi chetu cha kwanza. Ni kipindi chetu cha kwanza katika mwaka huu wa masomo 2021-2022. Kipindi chetu cha kwanza kabisa ndio hiki. Wale ambao hawapo tunawawakilisha kwa sababu wanaweza kutuletea shida huko njiani. Tuwawakilishe hapa wote. Hiki ni kipindi cha kwanza chuo kikuu cha mwaka 2021-2022. Tuko hapa kwa kipindi cha kwanza. Tunafungua hivyo. Tunafungua hivyo, tunaanza hivyo. Na tujipongeze kwamba tunaanza mwaka tukiwa katika hali ya namna hiyo. Sasa tukiwa kwenye kipindi hicho cha kwanza, ndugu zangu, tumependa kwa namna ya pekee kabisa katika tendo hilo la adhimisho hili lenye lengo maalum hilo la kufungua rasmi, la kutangaza rasmi ufunguzi wa mwaka 2021-2022 wa masomo, tumependa tuadhimishe misa ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni roho wa elimu, spirit of knowledge, ni roho wa elimu. Na hapa ni elimu tupu, hapa ni kituo kikuu cha elimu hiki. Hapa ndio mahali pa kuingia kabisa katika machimbuko ya elimu, chuo kikuu. Watu wanaposikia kwamba watu wako chuo kikuu wanaogopa sana, sema chuo kikuu, yaani kule juu, high studies, further studies, yaani wamemaliza huku, wako huko juu. Yaani nyinyi mngefahamu jinsi watu wanavyowaona. Yaani padri yuko chuo kikuu, sister ameenda chuo kikuu, brother yuko chuo kikuu, kaka yetu mdogo yuko chuo kikuu, sister yuko chuo kikuu, dada yangu. Alafu nyinyi nafikiri tu ni watu wa kawaida. You are high. You Na ile further studies hapo. Mko hai. The Holy Spirit is the spirit of knowledge. Na tunafanya vizuri kabisa. Kama Roho Mtakatifu kweli ni roho wa elimu, tunarudi kwake ili atuingize kweli kwenye machimbuko ya elimu, kwenye mwanga wa elimu. Shida kubwa tuliyo nayo katika jamii kwenye maeneo mbalimbali kwa kweli ni uelewa. Sijui ujinga pia na upumbavu, uelewa ni mkubwa sana. Sasa sisi ambao tuko hapa tumepata hiyo nafasi ya kuingia kwenye kitivo cha elimu, yaani tunaomba Mungu Roho Mtakatifu awajalie neema hiyo ya uelewa, ili baadaye muweze kwenda kuondoa watu kwenye ujinga na upumbavu. Huko mwingi sana huko kwenye jamii tunateseka sana huko. Kwa hiyo kwenye jamii kuna shida, uelewa. Uelewa ni mdogo sana. Sasa Mungu Roho Mtakatifu ni roho wa uelewa. Mungu Roho Mtakatifu ni roho wa ukweli. Anatusaidia tuweze kuyafahamu mambo kama yalivyo katika msingi wake na katika mwanga wake. Tuache kuchanganya changanya mambo, tuache kuleta mambo yetu, tuache kuamini kwamba mambo yetu. Roho Mtakatifu kazi yake ndio hiyo, kutuangaza, kutuinua, kutuingiza taratibu taratibu tuingie katika ukweli. Ni roho wa ukweli. Na mmesikia katika Injili ya leo Bwana Yesu amesema, nisipokwenda huyo msaidizi hatakuja kwenu, lakini nikienda kwa Baba nitawapelekea huyo msaidizi, huyo Roho wa kweli. Na Roho huyo wa kweli atawaongoza katika kweli yote. Roho Mtakatifu anatupeleka katika kweli yote. Tuache mambo yetu ya kijingajinga, tuache namna zetu za kufikiria, tuache kufikiri kwamba hili jambo ni sahihi. Kama tuko wanyenyekevu kweli, Roho Mtakatifu anatuingiza katika kweli yote. Ndugu zangu, tuko hapa tunaadhimisha misa ya Roho Mtakatifu. Ana zawadi nyingi, ana vipaji vingi, lakini tuangalie tu kwamba yeye ni roho wa elimu, the spirit of knowledge, roho wa uelewa, the spirit of understanding, roho wa ukweli, the spirit of truth. Tunapofungua mwaka wa masomo leo, tumuone huyo roho kwamba tunamkimbilia, tuombe msaada wake, atufanye kweli tuelewe, tufahamu, tuingie vizuri kwenye elimu, tuelewe vizuri elimu hiyo na tuweze kuelewa ukweli wa mambo katika hayo yote tutakayofundishwa na kupeleka katika matendo. Ndugu zangu, tunapofungua mwaka wa shule leo, ningeomba tuangalie mambo matatu katika mwanga wa ukweli. Mwanga wa ukweli. Hasa hilo la kwanza tulilolisema kwamba tumesema pale mwanzo ni kwamba tunafungua mwaka wa shule kwa kumkimbilia Mungu. Tunamwambia kwamba bila wewe sisi hatuwezi kufanya chochote. Ni maungamo mazuri tu ya busara na hekima ya mapungufu yetu. Hatuwezi kufanya chochote bila wewe. Ndio maana somo letu la kwanza la mwaka wa shule, mwaka wa masomo, tunaanza na wewe, kuomba baraka zako, kuomba maongozi yako, kuomba misaada yote. Tunaanza na wewe, tunakiri, tunaungama udhaifu wetu. Sasa kama tunafanya hivi siku ya leo, ninaomba tuendelee nalo, iwe ni mojawapo ya kweli za maisha, kweli za Kikristo ambazo hatuwezi kucheza cheza tu alafu tukaenda mbele. Bila mimi nyinyi hamwezi kufanya neno lolote. Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wanafanya kazi bure. Sisi katika mwaka wa shule tunaanza safari. Kuna mambo mengi sana baada ya hapo, lakini tusiache kumpa Mungu hii nafasi ya kwanza kama tulivyofanya leo. Hili tendo zuri na takatifu na la hekima tunalolifanya leo litembee na sisi, iwe ni askofu, iwe ni maprofesa, iwe ni mapadri, madaktari, iwe ni watawa wa kiume na wa kike, iwe ni wanafunzi wetu waliotoka wapi, tumpe Mungu nafasi.
Tumpe Yesu nafasi ya kwanza kila siku kama tulivyofanya leo, na tutaona maajabu katika masomo. Lakini pale tunapojisahau tukafikiri kwamba tutaweza wenyewe, we never go. Tunajikanyaga kanyaga hapo tu na madhaifu mengi tuliyo nayo, hata kwenye vyuo vikuu, kwenye mashule. Ni hapo tunapokosa hiyo hekima ya kurudi daima kufanya tunachokifanya leo, kuomba msaada wa Mungu, maongozi ya Mungu, msaada wa Mungu, maongozi ya Mungu, nguvu ya Mungu, nguvu ya Yesu tuweze kwenda. Hamwezi kufanya chochote bila mimi. Sasa ndio hivyo, kwenye philosophy anasema nothing means nothing. You cannot force. Nothing means nothing. Sasa hawezi kufanya chochote. Sasa wewe unasema nitaweza. Sasa hapa tuko maaskofu, tuko mapadri wengi sana mnaosoma hapa na mnafundisha, masista wengi sana na wanafunzi wa usista, be careful. Tuna kanuni zetu, tuna mavitabu yetu ya sala na marozari yetu tunakuja nayo. Msiweke hivyo pembeni, Mkijifanya kwamba now I'm in the university things will go. Never. Never. Hata kama uko hai. Na nyinyi maprofesa mtaanza kuona tu mambo hayaendi, mnaanza kugombeza tu wanafunzi na kukasirika tu because you don't pray. You don't give the first hour to Jesus. Tuwe na hekima hii, tutaenda mbele sana. Na chuo kikuu kitasonga mbele sana kama tutampa Mungu, tutampa Yesu nafasi ya kwanza katika maisha yetu. Kila mtu binafsi, kila mtu binafsi, kila mtu binafsi. Lakini pia kama jumuiya, siku moja nimekuja hapa misa ya asubuhi nikakuta kwamba hakuna umeme. Nashukuru sana. Nimeshukuru sana nikakuta mnasali na tochi, wakati mwingine hatusikii, yani mnasali na tochi, sijui umeme ulikuwa umekatika na chaplain anahangaika huko, lakini tumemaliza masifu yote kwa tochi. Safi sana. That's very good. Sasa mimi nikasema basi kama ndio hivyo, ngoja kwa kweli kwa generator. Basi nani akaniambia? Chaplain akaniambia ipo, ilikuwa tu haijawashwa. Lakini inapaswa kuwa hivyo. Wakati unaofaa na usiofaa ni lazima tuheshimu mambo yetu. Kumbe ndugu zangu, hilo ni la maana sana. Huo ukweli huo tusicheze nao. Ni ukweli kwamba bila Mungu hatuwezi kufanya chochote. Na hii sio kwa mapadi tu, kwa watawa tu, kwa wanafunzi wa Katoliki tu tulioko hapa, ni kwa wote. So, wote tuko watoto wa Mungu. We are daughters and sons of God. Tumeumbwa kwa mfano na sura ya Mungu. Kwa hiyo jamani, kuwa dini yoyote ambayo umetoka, heshimu misingi ya dini yako. Hakuna dini ambayo haisali. Hakuna dini ambayo haimpi Mungu nafasi ya kwanza. Si habari ya Wakatoliki tu hapa. Wewe anza mambo yako na Mungu. Tumpe Mungu nafasi ya kwanza. Tumwambie kwamba sitaweza bila wewe. Na tutaona mambo ya ajabu katika muondoko. Kumbe hilo ni jambo, ni ukweli ambao tunauchezea, na Mungu Roho Mtakatifu ni Roho wa ukweli. Tumwombe atuangaze sana katika hilo, tubaki kweli hapo na tuungame. Ndivyo alivyo. Na msiogope pia kutoa ushahidi kwa wengine, waambieni bila Mungu, bila Yesu hatuwezi, bila sala hatuwezi. Sala ya aina yoyote, wewe ni Muislamu, ni mpagani, sali sala inayoendana na dini yako, utafanya maendeleo makubwa sana katika mwaka huu wa masomo. Ni ukweli usiopingika, upige mistari. Lakini pia tuangalie ukweli mwingine ambao Mungu Roho Mtakatifu ni roho wa ukweli. Turudi tena hapo, tuangalie katika mwaka huu tuweke msisitizo sana. Ni ukweli usiopingika kwamba elimu ni kitu kizuri sana, kitakatifu sana, cha juu sana. Kwa hiyo kwa kweli jamani, nyinyi mnaopata nafasi hii mshukuru sana kwamba umepewa nafasi kama hii, na ujitahidi sasa kusoma kweli, kupata elimu. Ni ukweli usiopingika kwamba elimu ni kitu kizuri cha juu kabisa, ni zawadi azizi ambayo Mwenyezi Mungu amekupa, wazazi wanakupa, jamii inakupa na kanisa linakupa. Kwa hiyo tusicheze nayo. Kama umepata nafasi hiyo, ni lazima sasa ufanye kazi, uwe committed. Lazima tujicommit, tujitoe kabisa.
Ni ukweli usiopingika. Wanahangaika huku chini huku kwa ujinga, kwa upumbavu, wewe uko hapa kwa sababu uko chuo kikuu, uko hai. Sasa tusichezee hapo, huo ni ukweli usiopingika. Usione kwamba umekuja kuja hapa tu, iwe nyinyi vijana mmekuja mnasoma, nimepelekwa na hapana. Umshukuru Mungu sana. Ni ukweli usiopingika kwamba ni zawadi mojawapo ya zawadi za juu kabisa ambazo jamii na kanisa na wazazi wangeweza kukupa na shirika. Nyinyi watawa hapa na mapadri, yaani majimbo yanajifunga sana na watawa, mashirika yanajifunga sana ili msome. Sadaka inafanyika kubwa, yaani tunakula makande mwezi mmoja mzima kwa ajili masista msome. Sasa alafu nasoma hivi hivi tu. Na nyinyi mapadri yaani mnakuta huko mezani tu ni ugali tu wa ugali tu wa mchicha pamoja na maharage kwa ajili yenu. Yaani yale machicken yote ni kama yanahamia yote kuharibia. Alafu you are not committed. It is not good. Lazima ujicommit mia kwa mia. Ujue kwamba wengine wanapohangaika na makande huko kwa ajili yako, na wewe uone kwamba sasa yaani yale makubwa yote, chicken za mezani, zile nyanya, vitunguu, ile harufu nzuri ni kwa ajili yako. And then how do you take it? Wewe unakaa kwa miaka 3, miaka 4, alafu unatoka hivi hivi. Sio hali. Utajibu mbele ya Mwenyezi Mungu. Shirika lote linahangaika, linafanya sadaka kwa ajili yako, alafu utoki vizuri. Sasa lazima ukweli huo tuubebe. Ni jambo lisilo, ni ukweli usiopingika kwamba ni kitu kizuri sana Mwenyezi Mungu amewashirikisha, kanisa limewashirikisha, shirika limewashirikisha, wazazi wamewashirikisha. Nyinyi mnachukuaje? Take the best out of it. Take the best out of it. Kwa namna yote nzuri, uchukue chochote kizuri katika elimu tena unapokuwa kwenye chuo kikuu kama hiki. Sasa huo ni ukweli ambao tunamwomba Mungu Roho Mtakatifu azidi kuangazia, na huo sasa wa kujitoa kabisa. Ukitaka cha mvunguni lazima haiwezi kuja hivi hivi tu. Ukiona vyaelea vyauma. Sasa mtaona kwamba masertifiketi yatatolewa hapa, shahada zitatolewa hapa hivi karibuni, hamngeweza kuzipata kama msipofanya kazi vizuri. Kumbe tunaomba Mungu Roho Mtakatifu kabisa, haina majadiliano, ndivyo ilivyo na ni mahali popote. Kwa hiyo elimu inapotolewa na wazazi au na kanisa au na jamii, kweli wamekupa kitu kizuri na cha juu kabisa. Na cha tatu sasa ni ukweli usiopingika kwamba ukishapewa elimu hivyo, hiyo nafasi ya elimu inahitaji kujitoa. Tuachane na mambo mengine yote ya kuibiwa, kwenda kwenye mambo mengine, kulalalala hivi kwenye mitandao, kwenye outing ambazo hazina sababu. Tujikomiti, tukae kwenye madeski mpaka unaona kwamba umechoka. Sisi tulipokuwa wanafunzi tulikuwa tunasoma kwa kweli mpaka wakati mwingine unasikia kwamba yaani ingepaswa kuwa unasikia kwenda haja ndogo, unaendelea kusoma tu, inapotea. Ndio commitment. Mimi niwaambia wanafunzi wangu kwenda kucha na vyama mwalimu father, that is nonsense father, because that is nature, you have to respect nature father. You have to respect nature, lakini sasa sio kila baada ya dakika 5 unatoka toka. Kwa kweli mara nyingi kabisa nimekaa kwenye deski masaa 3, mambo yote yanapotea kwenye kitabu. Commitment, you have to love your desk. Sasa ukienda sekondari sasa hivi na baada ya dakika 5 unakuta mtu anapita kwenda wapi kwenye toilet. Why are you going? I'm going to the comfortable place, teacher. I'm going to the comfortable place ya aina gani? Comfortable place is your place with your book. That's your comfortable place. Mimi niwaambia walimu kwa kweli msiwaruhusu. Wanaogopa hata nafikiri kwamba chat me ile, I'm going to the comfortable place. Where is it? After 5 minutes, comfortable place. Comfortable place is your desk and your book. Uketi na vipambe mwili wa Kristo. Hapa mwili wa Kristo hapa tunarudi kwenye chuo kikuu MWECAU. Ndio kanisa letu hapa. Kwa hiyo vipaji hivyo tulivyo navyo vya pekee kabisa vijenge chuo kikuu cha MWECAU, vistawishe na vipambe. Yaani mtu akija mahali hapa naona kwa kweli hapa kuna vitu ambavyo ni kwa nini? Ni kwa sababu watu wanaweka vipaji vyao pamoja. Sinodi ya baba, sinodi ya maaskofu, Baba Mtakatifu ameshatupa mwongozo. Ni sinodi ya nini? Ni sinodi ya communion, participation and mission. Communion, pamoja. Yaani pamoja, tutembee pamoja, tuanze Ya mwaka 2021 2022 wa masomo pamoja, communion. Baba Mtakatifu amesema kanisa ni la kisinodi na inaingia kila mahali sasa, na university lazima iwe ya kisinodi. Hiyo roho ya communion, participation na mission inaingia. Vipaji vyote viletwe, viwekwe pamoja, viwekwe pamoja. Participation, watu wawajibike sasa kuvitoa, na tuingie kwenye mission basi. Sasa ndugu zangu, vipaji hivyo ni vya muhimu sana. Yaani mungeanza kuviandika vipaji vya watu tulivyo hapa, yaani hatumalizi. Sasa viwekwe pamoja kwa ajili ya faida yetu. Hakuna mtu ambaye ana kitu cha pekee cha kushirikisha. Mmoja alikuwa anatuambia tu, kwa kweli sina kipaji chochote, sina karama yoyote, lakini alikuwa na tabasamu nzuri. Tukamwambia, what are you saying? Tukamwambia, what are you saying? Yaani anapofanya tabasamu alafu alikuwa na mwanya. Yaani kweli anapofanya ile tabasamu wote tunafurahi, na watu wengine mpaka ambao meno yao yamefuka kabisa wakaenda ondoa eti wanatengeneza mwanya ili waonekane kama yule mtu. Tukamwambia wewe, yani unapotabasamu tu, yani ndio karama yako. Maana kuna majitu mengine yani tuko mnu serious, hatucheki kabisa. Yani from morning to evening. Sasa wala unapopata mtu akutabasamu vizuri, meno yote yanaonekana, yani unajikuta na wewe umeshatabasamu, wala jino moja linaonekana. Sasa hakuna ambaye ana chochote. Tukajaribu sana kumsaidia yule kijana kwamba kwa kweli hakuna kitu ambacho unachochangia kwenye jumuiya hii yetu kama tabasamu yako. Unaona mpaka watu wameenda ondoa meno watengeneze mwanya kama wa kwako. Sasa mwanya wewe, that is natural bwana, nature is the best. Wewe unaenda tengeneza nani mwanya wa kwako? Yaani alionekana vibaya kweli. Kwa hiyo jamani, hakuna mtu ambaye ana chochote. Tumuombe Mwenyezi Mungu, Mungu Roho Mtakatifu atujalie neema ya kuweka vipaji vyetu, karama zetu, charisms mbalimbali ambazo ni unique. Kuna nyingine ambazo ni unique kabisa, ni za kwangu tu. Zije sasa, zije hapa, kwa sababu university ni ya kisinodi, ni ya kisinodi, ni communion, participation na mission. Tuweke pamoja ili mwili wa Kristo ujengwe, ambapo sasa university ijengwe, university istawi na ipambwe kwa vipaji vya Roho Mtakatifu, kwa vipaji vya Roho Mtakatifu, kwa tunu za kiinjili. Na mtu akija hapa aweze kuona harufu yake, aweze kusikia kabisa hapa kuna smell ya Yesu katika mahali hapa. Tumuombe Bwana Yesu atusaidie, tumuombe Mungu Roho Mtakatifu atusaidie katika hayo yote, maana bila yeye pia sisi hatuwezi kufanya chochote. Tumsifu Yesu Kristo.